Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la pili. Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 54 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 halmashauri za mkoa wa Kigoma zilitoa shilingi milioni 250 kwa ajili ya vikundi vya wanawake na vijana. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 129 zilitolewa kwa vikundi vya wanawake. Aidha, katika mwaka wa fedha 2018/19 hadi Februari 2019 mkoa wa Kigoma imetoa shilingi milioni 249 kwa ajili ya vikundi 171 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 181 zimetolewa kwa vikundi 120 vya wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia sheria zinazozitaka halmashauri kutenga, kutoa na kusimamia marejesho ya fedha hizo kutoka kwenye vikundi vilivyonufaika. Asante.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kabla ya kuuliza swali langu, naomba nichukue nafasi hii kuipongeza halmashauri ya Kasulu TC kwa kuweza kufanya vizuri kwa kutoa pesa hizo kila baada ya miezi mitatu. Swali langu la kwanza, kwa kuwa wanawake wengi, vijana pamoja na walemavu wameweza kuhamasika kufungua vikundi, lakini zipo halmashauri ambazo zinasuasua na nyingine kutopeleka pesa hizo kama sheria inavyotaka. Je, wizara iko tayari sasa kutoa agizo ili halmashauri hizo ziweze kutoa pesa kwa wakati? Swali langu la pili, zipo halmashauri ambazo bado ni changa, mfano halmashauri ya Kakonko pamoja na Buhigwe. Makusanyo yao sio mazuri sana, ni kidogo. Je, serikali inatoa kauli gani kwa kuzisaidia halmashauri hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Josephine kwa mpigo kama ifuatavyo. Kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kwa kujali wanawake na kuwasemea ili waweze kupata mikopo na kujikwamua katika uchumi. Na hii kazi inafanywa na bunge wote wa viti maalum kama nilivyosema jana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwenye wakati wa bajeti bahati nzuri nimehudhuria kikao cha kamati ya utawala ya TAMISEMI. Naomba niwapongeze wajumbe wakiongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Rwekiza kwa kazi nzuri waliofanya katika mjadala ule. Kila mkoa, kila halmashauri, kila mkurugenzi, kila katibu tawala alihojiwa na akataka kutoa maelezo namna ambavyo wamesimamia ukusanyaji wa fedha na kupeleka kwenye vikundi. Lakini hii hoja ya kusuasua kutopeleka fedha, hili sasa ni jambo la kisheria na maagizo yametoka. Naomba nirudie, wakurugenzi wote na wakuu wa mikoa na makatibu tawala, kwa maelekezo ya kamati ya utawala na TAMISEMI, kwa mwaka wa fedha ujao, kama kuna mtu atakuwa hajapeleka fedha hizi kikamilifu na kusimamia marejesho, hali yake itakuwa mbaya sana. Haya ni maagizo ya kamati na sisi kama wizara tumeyachukua. Kila la pili, maelekezo ni kwamba hizi hakuna halmashauri changa katika jambo hili. Kama umekusanya shilingi 100, umetoa makato yale ambayo ni ya msingi na makato mbalimbali ambayo maelekezo yametoa halmashauri, inayobaki 10% yake peleka kwenye vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hata kama utakuwa umekusanya shilingi 5, ondoa makato yale ya msingi yote ambayo maelekezo ya serikali, inayobaki 10% peleka. Usipopeleka sheria itachukua mkondo wako. Asante.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa.